Usimzoee Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hazoeleki. Roho Mtakatifu hazoeleki. Usimzoelee Roho Mtakatifu. Kwa lugha nyingine, usimzoelee Mungu. Mungu hazoeleki. Katika kitu ambacho kwenye maisha yako usije ukakaa na kukifanya, kumzoea Roho Mtakatifu. Ukimzoea Roho Mtakatifu au ukimzoelea Mungu, umeisha. Ndio maana kwamba maandiko yanasema dhambi yote mwanadamu atakayoifanya atasamehewa, lakini kumkufuru Roho Mtakatifu, kumkufuru Roho Mtakatifu hatasamehewa maisha yake yote. Dhambi zote mwanadamu anaweza kafanya, anaweza akasamehewa, lakini dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu, kwa lugha nyingine kumtukana Roho Mtakatifu, kwa lugha nyingine kumdharau, ni dhambi ambayo huwezi ukasamehewa kabisa. Kwa hiyo kwenye maisha yako chunga sana usije ukamdharau Mungu, ukamdharau Roho Mtakatifu. Unapaswa muogope Roho Mtakatifu, muogope Mungu, umheshimu Mungu, usije ukamdharau Mungu. Maana maandiko yanasema mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Kuna watu ambao ni wapumbavu ambao wanasema hakuna Mungu. Wanasema hakuna Mungu. Kwa nini? Wameshakwisha kumzoea Mungu, washamzoea Mungu. Chunga sana usije ukamzoelea Roho Mtakatifu. Uwe ni mtumishi wa Mungu, uwe ni mwimbaji, uwe ni mchungaji, uwe ni mtume, uwe ni nabii, usimzoelee Roho Mtakatifu. Ukimzoelea Roho Mtakatifu umekwisha. Yaani hapo umeisha.